Na Simba. Chama Clatous anaweka pasi nzuri sana, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Wow, wow, ni penalty kwa Simba Sports Club. Mfalme wa Nyika anatangaza war in Dar es Salaam. Platinum wanajiuliza hiyo wida nini? Wanakwambia ni do or die zaidi ya hiyo. Chama Clatous through pass. Wow. Ali
Kazi nzuri sana ya Saidi Hamisi Ndemla kwenda kupress na kulazimisha mpira. Clatous Chota Chama tani anapiga penetration pass kwenye nafasi. Huyu mlinzi wa FC Platinum anamvuta Shomari Kapombe ambaye leo nilikwambia anatumia kama wingback na anasababisha Simba penalty. Bernard Morrison.
Bernard Morrison, mzee wa kukera BM3, yuko katika kiwango cha furaha yake akiwa jukwani, yuko pale mkongwe mchezaji sukari Luis Jose Miquissone akiwatanguliza UD Songo. Simba akapata penalty dakika za mwisho msimu uliopita. Wachezaji wa FC Platinum wanakwenda kwa fourth official, bila shaka wanaona wameonewa, wanapinga uamuzi kwamba haikustahili kuwa penalty, lakini mwamuzi Georges Gato Gato amefunika pale hapo. Hili ndio tukio lenyewe, wanasema haikuwa penalty. Ali Kamwe, Platinum wanagomea.
Ambacho unajaribu kuelewa, wanakilalamikia FC Platinum, wanasema wakati mlinzi wao anafanya madhambi ya kumvuta Shomari Kapombe haikuwa ndani kwenye box, ilifanyika madhambi yale nje na kumshinikiza mwamuzi. Angalia wakati matukio anamshika, unaona ndio maana ikiwa anatokea hapo, wakati anamshika alimshika nje, lakini Shomari akafanya ujanja kwenda kuangukia ndani ya box na mwamuzi
Da, Wida inaimbwa jukwani, Bernard Morrison na anasema hapa ni Wida, oyo oyo oyo, Wida tu hapa. Mpira umesimama kwa muda hapa,
akaona pengine line one hakuzunguka pia na yeye kwenda kwenye penalty, lakini naona wamekubaliana kwamba,
wamekubali kwamba finally yes, hatimaye ndio George
na kama utaona tukio lilotokea la penalty ni Luis Jose Miquissone aliyemuita Erasto Nyoni, bwana njoo upige hii akiwa na kumbukumbu ya alichokifanya kipindi akiwa UD Songo.
Wamekubali Platinum. Sasa mwamuzi Georges Gato Gato anapambana kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Vijana wa FC Platinum wamehamaki kweli kweli, wamejaa upepo. Kwambia vipi, penalty tumekubali, mbona wamimina kadi kama njugu shehe dhidi ya Erasto Nyoni. Watu wote wanayemshuhudia ni Erasto Edward Nyoni akiwa ametenga mguu wake mithili ya kifaru. Mwamuzi anahakikisha watu waingii ndani ya penalty area. Wakati Haji Manara roho inataka kutokea puani, ameupa mgongo uwanja. Hii ni Wonda. Erasto Nyoni, Erasto Edward Nyoni anaianzisha Wonda, vita ndani ya Dar es Salaam. Si vita ya kutumia silaha za kivita kama vifaru AK-47, SMG wala makombora, ni football. Simba moja, Erasto Edward Nyoni anaweka mkwaju wa penalty ndani ya kimia. Unateseka ukiwa wapi? Unaumia ukiwa mkoa gani? 1-0, 1-1 una aggregate. Ali Kamwe, penalty ya mateso hiyo.